Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba leo Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake Kenya Kwanza imeweza kukumbwa na habari mbaya. Haya yanajiri baada ya ripoti kubwa kutoka kwa majasusi wameweza kusema hili kuhusu kile ambacho huenda kikatekelezwa kwa ajili ya maandamano ya siku ya Jumatatu ambayo yataweza kutekelezwa na kinara mkuu wa mrengo Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuelekea Nairobi katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Na kitengo cha kijasusi kimeweza kuweka wazi habari hizi, ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kama ilivyoripotiwa na NTV News, imeweza kubaini ya kwamba ripoti ya kijasusi iliyopelekwa katika Baraza la Usalama jijini Nairobi sasa imeweza kuweka wazi ya kwamba kutaweza kutekelezwa maandamano hayo yataweza kutekelezwa, ila kutaweza kutokea ghasia na machafuko katika taifa hili la Kenya. Ripoti zinasema ya kuwa inawezekano kutokea katika CBD ambapo ndicho kitovu cha mkutano huo ama maandamano hayo ambayo yataweza kuanzishwa siku hiyo ya Jumatatu, huku serikali ikiweka wazi kwamba katika pembe zote za Nairobi wataweza kupeleka zaidi ya maafisa 500 ili waweze kuimarisha ulinzi kutokana na maandamano hayo makali yaliyopangwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na timu yake ya mrengo Azimio la Umoja. Hata hivyo, idara za usalama zimeweza kuripotiwa kupokea tahadhari kutoka kwa kijasusi ambao wameweza kuachia habari hizo kutokana na maandamano hayo huenda yakaleta ghasia, huku akisema wazi ya kwamba huenda wafanyi biashara kadhaa huenda wakaathiriwa na maandamano hayo endapo hayataweza kuwa maandamano ya usalama. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.